Tujaze pia uwezo, tujaze ufungulivu, tujaze ushindi, tujaze uweza.
Wastahili sifa, wastahili heshima, wastahili mamlaka na uweza.
Yawe, hatuwezi bila wewe, tunawezeshwa na wewe, mwamba uliopasuka.
Jina lako Inuka katika Bwana katika maisha
Acha tusimamishwe na wewe, tutie nguvu, tutie nguvu Baba katika ibada ya leo.
tena Bwana,
Ni siku ya kwanza ya ibada.
tena katika maisha yangu, wastahili sifa, heshima na mamlaka.
Mfalme, ni wewe ndio utatuwezesha. Acha aliyefika mahali hapa asirudi kama alivyokuja.
Wewe uliye juu mbinguni, wewe uliye juu mbinguni, uketie kwenye kiti cha sifa, uketie kwenye kiti cha enzi,
Asante Yawe, asante Yawe,
Mioyo yetu inalia Bwana,
kama jinsi wanavyokuabudu huko juu mbinguni, malaika na wale wazee 24 na hata wote wenye uhai wane na viumbe
asante Yawe, asante Yawe.
tunainua jina lako Bwana.
vyote ulivyoviumba vilioko juu mbinguni na vilioko chini ya jua, vyote vinaanguka mbele zako na taji zao zinaangushwa mbele ya kiti cha enzi, wakisema kwamba wastahili, wastahili, wastahili utukufu, heshima, mamlaka vina wewe milele hata milele.
Inuka katika inuka katika maisha yetu, inuka katika utukufu wako, inuka katika utukufu wako, kwa maana unastahili sifa na utukufu. Inuka kwa maana unastahili kila kitu Bwana.
Sisi ni nani hata tushindwe kukuabudu?
Inuka, inuka, inuka Jehova, kwa maana umejiinua juu ya nchi zote, juu ya viti vyote, juu ya utukufu wote.
Sisi ni nini hata tushindwe kulitukuza jina lako? Sisi ni akina nani hata tushindwe kunyenyekea mbele zako?
Asante Jehova.
Wewe ni Baba nasi ni wana wako. Utukufu na heshima na mamlaka vina wewe milele na milele, ambaye ni wewe mzee wa siku. Kama Danieli alivyoweza kutukuza wewe, kama alivyoweza kuona ukuu wako, natamani kwamba nifikiri kama Danieli akaona kwamba jina lako wewe amewahi kukuita mzee wa siku, ikimaanisha kwamba usiyeweza kubadilika, usiyeweza kugeuka, usiyeweza kutikisika, ingawa vizazi hata vizazi vinaweza vikapita. Ndiwe tunaikuabudu leo katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, uliyetupenda na ukatuokoa kwa damu ya thamani, uliyetupenda na ukatutoa katika dhambi, uliyetupenda na ukatutoa katika utumwa.
Baba, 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 baba.
Ndio maana ulimwengu wote mzima wanakusanyika ajili ya jina lako kwa ile damu ya thamani uliyomwaga pale Kalvari. Mimi ni nani hata unifie Bwana kwa uzima wa milele uliotupa, ukakubali kutoa uzima wako, ukakubali kuitoa ile damu yako, damu ambayo imetingiza kuzimu, damu ambayo imetingiza ulimwengu, damu ambayo imetingiza misingi ya giza, ndiyo ambayo umeitoa ajili yetu, na ndio inayotenda makuna maajabu katika roho zetu. Acha tukuabudu, acha tukusifu na kutukuza, maana wastahili heshima na mamlaka milele na milele.
Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya tabasamu langu,
Wastahili Baba Huwa ninakukumbusha kitu kimoja.
I always remind you one thing.
Kama tunaabudu kiasi kama hivi chini ya jua,
If we keep on worshiping like this in hell,
namna gani wanavyoabudu basi mbinguni?
do you think how they worship in the heaven?
Namna gani basi tutaabudu juu mbinguni?
How are we going to worship there in the heaven?
Kwa maana haya yote ambayo tunayoyafanya chini ya jua
Because all of this that we are doing
yako yanatutayarisha kwa maisha ambayo tutaenda kuyaishi huko juu mbinguni.
is preparing us for the life that we are going to live in the heaven.
Na wale watakaomaliza mwendo salama watamwabudu Bwana usiku na mchana, na hapatakuwa kuchoka.
If you are going to live the journey very nice, you will keep on praising God day and night. You'll never get tired.
Amen.
Amen. Amen.
Nataka kwamba uwe na kiu, uwe na ile shauku
You must have a taste of worshiping God.
ya kwamba siku moja
That said, one day,
kama Kristo atakapokuja leo
when Christ is coming today,
na alinyakue kanisa lake, ombi lako wanamwambia Mungu kila siku, nipe mwisho mzuri.
take up his church. Your prayer must be, God, give me the good end.
Kama ukija leo unikute niko tayari.
Let me get ready when you are here.
Kama ukija leo, afadhali unikute mimi niko tayari.
If you come today, you must find me that I'm ready.
Ungenisikia ungelisema amen.
I think maybe you didn't hear me. If you hear me, you have to say amen.
Mnajua niwakumbushe mbinguni,
I want to remind you, in the heaven,
hatutaenda jinsi sote tunakaa hivi humu.
we'll never go as the way we are too much people like this.
Narudilia, mbinguni hatutaenda jinsi sote tunakaa.
I repeat again, we'll never go to heaven like the way we are sitting here.
Sijui kama utanielewa.
I don't think if you're going to understand.
Amen.
Amen.
Mbinguni hatutaenda kwa sababu sote tunakaa hivi kanisani,
In the heaven, we never get there like as the way we're sitting here.
lakini kule kunakwenda wale waabudio halisi wanaomwabudu Bwana katika roho na kweli,
It's the true worshipers that are worshiping God in truth and spirit.
walioacha mambo ya ulimwengu wakampokea Yesu Kristo, na hao ndio ambao watarithi uzima wa milele.
That they leave all the things of the world and they receive Jesus Christ. It's those people that will reach the kingdom of God.
Unaweza ishi ndani ya kanisa,
You can live many years in the church.
unaweza ishi ndani ya kanisa, lakini mbinguni haujulikani.
You can be in the church, but they don't know you in the heaven.
Ndilo jambo la ole,
That is
ndilo jambo la huzuni.
how we gonna feel sorrow for you.
Haleluya!
Amen.
Lakini mwambie Mungu, kama Kristo akija leo
That tell God, if Christ is coming today
kulichukua kanisa,
to take his church,
nisaidie kwamba niwe tayari, niwe ndani ya damu ya Yesu Kristo,
help me to be ready to be in the blood of Jesus Christ.
na kuahidi uzima utauteka bure.
And he will take the eternal life freely.
Ungelishangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Clap your hands for the Lord.
Haleluya!
Amen.
Kuamini pasipo kuona inafaa, inafaa katika safari.
Mimi pasipo kuona inafaa katika safari,
Siku moja, siku moja
siku moja atakuchukua.
tutakaa, Shangilie kwa makofi ya vigelegele. Asante sana, asante sana. Jambo la kwanza nitakwenda kumshukuru Mungu kwa kunipa tena nafasi katika siku ya leo,
Firstly, I'm going to thank God for giving this opportunity to you.
ambapo ameona ni vyema tena nisimame mbele yenu.
So he saw that it's good for me to stand before you.
Pia nitatoa shukrani zangu kwa baraza mzima
And I'm going to give my thanks to the whole community
ambayo limeona vyema tena katika mkutano huu nichangie neno moja ambalo Mungu ameandaa yetu.
that they give me this opportunity so that we can share the word of God together.
Pia sitokosa kuwashukuru nyinyi nyote ambao mmejinyima muda wenu kule manyumbani
I won't forget to thank you all who gave your time
ili mje tuchangie neno la Mungu katika jioni ya leo.
so that you can come, so that you can share the word of God.
Bwana wabariki sana.
May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha ipo.
Ipo.
Asante sana. Kwa hiyo bila kupoteza muda wetu
Without wasting our time,
tutakwenda kuomba msomaji atatusomea katika kitabu cha Mathayo.
we will request a reader to read in the book of Matthew.
Mathayo 27, 11 hadi 18. Tutakuwa wima kwa heshima neno.
Matthew, let us stand up so that you can read the word of God.
Mathayo
Matthew
27, 11 hadi 18.
27, 11 up to 18.
Amen.
Amen.
Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu 27, tunaanza 11.
Haya.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haujasema amen, sitasoma.
Amen.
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 Biblia neno la Mungu inasema, naye Yesu akasimama mbele ya liwali. Liwali akamuuliza akisema, je, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, wewe wasema. 12. Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia wewe? Akamjibu akasema, asimjibu hata neno moja. Hata liwali akastaajabu sana. Basi wakati wa sikukuu, liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. 16. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Niendelee 17 mpaka 18.
18 ndio mwisho.
17 inasema, basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi, yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa husuda. Amen.
Amen. Tunaweza tukaketi.
Amen.
We may all be seated.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Natamani kwanza nianze na historia fupi kwa ajili ya mkutano au siku ya leo,
I'm going to give you a short story about this gathering,
ambapo tuko katika sikukuu ya Pasaka.
which were in a very good time of the East.
Najua kila mmoja wetu anajua hilo.
I know each everyone knows that.
Nina imani kwamba Pasaka inakuja kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu,
I hope the East came to us as a revelation of Jesus Christ.
Amen.
si kwa ajili ya mpango ya vitu vinginevyo vyovyote,
It's not for other plans,
bali ilikuja kwa ajili ya kuokoa mwanadamu katika dhambi.
but he came so that he can save a man through sins.
Kulingana na hiyo,
So that
kwa sababu mwanadamu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amepotoka
a man was a sinner
tangu enzi za Adamu.
since the time of Adam.
Mwanadamu alikwenda kupotea kabisa, ambapo mwanadamu alikwenda kutenda dhambi katika shamba la Edeni.
A man was lost. When a man sins in the Garden of Eden,
Ikilinganishwa alishindwa na shurti ambazo alizokwenda kupewa na Mungu.
he failed with the order was given by God.
Alishindwa. Na bila kwenda mbali, nataka nikuonyeshe kwamba somo ambalo tutakaokwenda kuligusia katika muda huu,
Without going further, I'm going to give you the word of today,
jibu la ukombozi aliyotamka mbele ya liwali Yesu. Jibu la ukombozi.
The answer of salvation.
Jibu alilolitamka au alilojibu Yesu mbele ya liwali.
The answer that Jesus gave before John.
Kwa sababu hiyo nitaka nitoe historia kidogo kwa ajili ya hiyo, kwa ajili ya Adamu katika shamba la Edeni.
I'm going to give you a short story about Adam in the Garden of Eden.
Adamu alikwenda kukosa katika shamba la Edeni.
Adam sinned against God in the Garden of Eden.
Hivyo ikabidi mwanadamu apewe laana.
And then a man was caught.
Ikabidi mwanadamu awe mbali na macho ya Mungu.
A man was far, far away from God's eyes.
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ni mwenye rehema sana,
But because God was a merciful God,
kwa sababu tangu kuumba viumbe vyote katika dunia,
from the beginning of the creation of the earth,
alimuumba mwanadamu kwa mfano wake,
he created a man through his image.
akamlinganisha sawasawa na yeye.
And he gave him authority just like him.
Na ndio maana alikwenda kuona kwamba si vyema mwanadamu apotee.
That's why he saw it wasn't good for a man to be lost.
Na ndio maana alikuja kumleta mwanaye Yesu Kristo
That's why he brought his begotten son, Jesus Christ,
ili aje atukomboe katika utumwa.
so that he may save us from slavery.
Tukija kusoma katika kitabu cha Mathayo hicho hicho ambapo msomaji wetu ametusomea,
When we read in the book of Matthew,
amesema ya kwamba naye Yesu akisimama mbele ya liwali,
he said that in Jesus, he stood before the governor.
liwali akamuuliza
The governor asked him,
akasema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
he said, "Are you a king of Jews?"
Ndio maana nimekuambia kwamba jibu la ukombozi alilolijibu Yesu mbele ya liwali.
That's why I told you that the answer that Jesus gave before the governor.
Yesu akamwambia,
And yes, Jesus answered,
wewe wasema.
"You are the one who said so."
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuwa na maneno mengi.
He didn't have much.
Yesu alitambua labda anaweza akazungumza maneno mengi mengi sana ndani ya ile wakati.
Jesus knew maybe he was supposed to say many things at that time.
Labda kunaweza kuwa na suluhisho yoyote.
Maybe there could be found the solution.
Yeye hakufikiria ile.
But he didn't think about that.
Yeye alijua misio yake tu ni kuja kukomboa mwanadamu.
But he knew his only mission is to save a man.
Na ndio maana alikuwa ni shujaa.
That's why he was a powerful.
Tambua uone kwamba wakati mtu yuko gerezani, katika gereza mna mateso mengi sana.
You have to know that when a person is in a prison, in that prison there is a lot of torture.
Wakati huu Yesu alipokuwa mbele ya liwali,
When Jesus was before the governor,
ilikuwa ni wakati wa mateso,
it was a time where he was suffering.
lakini yeye
But him, he didn't care about all that.
hakujali hayo yote. Alijua kwamba ni kitu gani kilichompeleka ili aje katika ulimwengu.
He knew that there was a mission that brought him to come to this world.
Na ndio maana alimwambia kwamba wewe wajua, wewe wasema.
That's why he told him, "You are the one who said so."
Kwa hiyo mimi nataka nikuonyeshe kwamba ukombozi ambao tunaupata tumepata kwa bure.
So, I'm going to show you this. The salvation that we got, we got free.
Na si kila mwanadamu ambaye anaweza akajitoa kwa ajili ya mwingine.
And there's no a man who can give himself to other men.
Yesu hakujitoa kwa ajili ya Kongo tu.
Jesus didn't give himself to his relative.
Hakujitoa kwa sababu ya South Africa.
It was not because of South Africa.
Bali alijitoa katika ulimwengu wote.
But he gave himself for the world to be served.
Kwa hapo ipo yeye alitaka kuonyesha kwamba yeye
So that he wanted to show that him, he is the savior of this world.
ni mkombozi wa ulimwengu wote. Ukishuka 12 anasema hivi, lakini
If you got him, he said, but
aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani
when the chief priest brought the guests
na wazee, hakujibu hata neno.
and the elders, he did not answer.
Hakuna neno lingine ambalo alizungumza Yesu, kwa sababu aliona maneno yote ambayo alikuwa akimuuliza
He did not answer a word. Because he knew each and every question was asked, it was just useless.
ilikuwa ni upuuzi mtupu. Na ndio maana alikaa kimya.
That's why he kept quiet.
Kwa hapo alitaka kuonyesha alama ya ushindi.
That he wanted to show the victory sign.
Na sio rahisi kwa mwanadamu, kwa kila mmoja wetu kuwa na roho au kuwa katika hali ile ambayo Yesu alikwenda kuzingatia.
And it's not easy for a man to be in that situation that Jesus was in.
Basi 13 inasema,
And the 11th verse says,
ndipo Pilato akamwambia, Hausikii ni mambo mangapi
then Pilate said, Don't you hear how many words are they testify against you?
wanaokushuhudia? Yesu alitambua yote haya.
Jesus knew all of that.
Nina imani kwamba mambo mengi waliokwenda kushuhudia ilikuwa ni ya uongo.
I know that every testimony was falsely accused.
Alijua kwamba hata akisema kweli mbele yao pale,
He knew even if he could say the truth,
hakuna hata neno lililoweza likawa limekubalika.
there was no one could say the good things.
Na ndio maana aliona kwamba hakae kimya
That's why he knew that it's good to be quiet without saying any word.
bila kuzungumza neno lolote. Kumbuka ni upendo gani ambao Mungu anatupenda sisi.
We remember what kind of love that God loved us.
Kumbuka enzi za nyuma,
Remember the time that passed
watu walipokuwa wakitaka kuomba msamaha au kusamehewa,
when people wanted to be forgiven,
ilikuwa ikipitika hadi uchukue mnyama
there was a particular ceremony. They have to take the animal, which is the lamb,
ambaye ni kondoo, ambaye ni mzaliwa wa kwanza,
what it was the first lamb,
ambayo wewe unatakiwa uchinje kupitia damu ile,
so that you can slaughter through that blood,
ndipo unakwenda kupata ukombozi,
then you are going to be forgiven through that blood of the lamb.
ndipo unakwenda kusamehewa.
Then you're going to be forgiven.
Lakini kwa sasa haipo tena. Kwa hiyo
But for now, those things are no more.
naamini kwamba tunakwenda kukombolewa kupitia neema ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
I believe that you are going to be saved through the blood of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye hakujibu neno lolote.
He did not answer any word.
Aliona kwamba yote atakayotendeka yamekwisha kuandikwa.
He knew that everything that is going to be done, they were already been rotten.
14 nasema hivi, asimjibu hata neno moja,
14 says, he didn't answer any word.
hata liwali akastaajabu sana.
Even the governor was amazed.
Wakati alipokuwa na liwali alijibu,
When he was with the governor, he answered.
lakini wakati alipokuwa mbele ya Pilato
But when he was before the Pilate, he did not answer any word.
hakujibu neno lolote. Alitaka kuonyesha kwamba yote atakayoyajibu
He wanted to show them everything that is going to answer,
hayatakuwa na maana tena,
they will be useless.
kwa sababu alijua yeye amekuja kwa ajili ya ukombozi.
Because he knew he came just for the salvation.
Ndio maana alikwenda kunyamaza.
That's why he kept quiet.
15 nasema, basi wakati wa sikukuu liwali desturi yake hufungulia mkutano mfungwa mmoja waliomtaka.
The 15th verse said,
Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku ile aitwaye Barnaba. 17. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi? Yule Barnaba au Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
17
17th verse.
imetaka kuonyesha kwamba alama ya ukombozi ilikuwa namna gani,
It wants to show that the sign of salvation, how it was.
kwa sababu uone tofauti ambao uko hapa, utofauti ambao uko hapa,
The difference that is here.
ambapo kulikuwepo na wafungwa wawili
While there was two prisoners,
kabla Yesu Kristo hajatiwa ndani ya gereza, kulikutaniwa na mfungwa ambaye jina lake ni Barnaba,
before Jesus was put into cell, there was another prison called Barabbas.
na palikuwa na sikukuu ambayo walikuwa wakiandaa.
And there was a ceremony that they were preparing.
Hiyo ilibidi afunguliwe mfungwa mmoja ambao watakaohitaji watu.
In that ceremony, they have to release one prisoner.
Ni kama jinsi tulivyo katika mkutano hivi leo.
Like we are here in this gathering.
Sijui tunaweza tukasema tufunguliwe nani kati ya Barnaba na Yesu.
I don't know who we can release between Barabbas and Jesus.
Lakini walilalamika wakasema kwamba afunguliwe Baraba.
But the Jews shouted and said, release Barabbas.
Wakashindwa kuelewa
And they failed to understand
umuhimu wa Yesu Kristo.
the most important things about Jesus Christ.
Wakashindwa kuelewa kwamba Yesu ni nani.
They failed to recognize who was Jesus.
Hii yote ilikwenda kuonyesha hali ya ukombozi tu,
All that was to show the sign of salvation.
kwa sababu Yesu alikuwa na uwezo wa kupinga na kukataa kile kilichokuwa kifanyika,
Because Jesus had the power to refuse everything.
lakini alikubali kile walichokuwa wakikifanya.
But he accepted everything that was be done.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu angesema kwamba nimesikia uoga au hakimbie, leo tungekuwa na sikukuu kama na hii.
Jesus, if he said, no, I was afraid, let me run away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Was we going to celebrate like this?
Hakukimbii. Yesu angesema kwamba haya yamenishinda, mateso yamekuwa mengi, haya mimi siyawezi.
If Jesus said, no, I'm fell, I'm fed up.
Kwa leo tungekuwa na sikukuu kama na hii.
Are we supposed to be here today?
Lakini tunakwenda kusherehekea kwa sababu alijua umuhimu wake wa kuja kufa duniani.
But we are celebrating today because Jesus knew his value to come and die for us.
Na ndio maana nataka ujisikie furaha na kushangilia mbele za Mungu.
That's why you have to be happy.
Hatuko wafungwa tena.
We are no longer prisoners.
Sisi tumekuwa huru.
We are free.
Tumekombolewa katika damu ya Yesu Kristo.
We were saved through the blood of Jesus.
Mwambie aliye karibu yako, mwambie tumekombolewa katika damu ya Yesu Kristo.
Tell your neighbor, we were saved through the blood of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haukutoa pesa.
You didn't give any money.
Sijatoa pesa.
I didn't give any money.
Sijafanya chochote.
I did not do anything.
Bali ni muda ambao umekwenda kujitolea kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
But he came so that God can be glorified.
Na usijisifu kwa sababu labda ni wewe ndio umejisikia kwamba wewe ndio una uweza, au tuseme kwamba wewe ndio umechaguliwa kuliko wengine.
Don't be proud of yourself that you could be the one be chosen than others.
Lakini ni kwa neema ya Mungu.
But because of the mercy of God or grace of God,
Kuna wanaodhagaa mitaani wakitamani wawe kama wewe,
there are so many people in the street.
lakini hawana neema hiyo.
They don't have that grace.
Na ndio maana nitaomba msomaji atusomee hiyo hiyo 30:31
I'm going to ask the reader to read the same verse, the same chapter.
ili tumalizie somo letu.
Mathayo 27
31, 30, 31.
30 mpaka 31, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kisha wakamtemea mate, kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga-piga kichwani. Walipokwisha kumudhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
30 ambayo tumekwenda kusomewa
The verse that they read for us.
inasema ya kwamba kisha wakamtemea mate.
Then they spitted on him.
Ni dharau gani hiyo?
They were very shameless.
Nadhani wandugu zangu ambao tuliowapa,
I think that our brothers who are here,
kuna watu wengine ambao wanaweza wakashuhudia hali kama na hii ambao waliokwenda kumtemea Yesu mate. Kuna wangapi ambao wanaweza wakashuhudia swala kama hii au jambo kama hili ambao waliokwenda kumtemea Yesu mate?
how many can witness these things, how Jesus was spitted on?
Na ni yupi kati yetu ambaye anaweza akakubali kitendo kama hicho?
And who else can accept that kind of treatment
Na usianze ugomvi
without fighting?
wala kupigana.
Without fighting, yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Jambo hili ni Yesu alitaka atimize maandiko.
This word, it was for Jesus to fulfill the word.
Wakamtemea mate, wakachukua mwanzi wakampiga kichwani mwake.
They spitted on him.
Mwanzi wakampiga kichwani mwake.
They took a stick and beat on his head.
Lakini haya yote Yesu hakusema ila.
But all this situation, Jesus didn't say anything.
Alijua kwamba ninakuja duniani kufanya nini.
He knew that he came to this world to do what?
Alijua kwamba misio yangu katika dunia ni kufanya nini.
He knew the mission in this world.
Kwa hiyo ndio maana sisi tumepata uhuru na tumekuwa ukombozi kupitia damu yake.
That's why we are free and we were saved through the blood of Jesus.
Maandiko yanasema kwamba na kwa kupigwa kwake
The Bible says when he was beaten and we were saved.
sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Mimi huwa nachunguza maandiko matakatifu sana.
I always see the Holy Scripture.
Ninapokwenda kuangalia mambo ambayo aliyofanya Yesu,
When I can see what Jesus did,
labda kusinge kuwepo na mwanadamu ambaye angeweza kumgusa,
maybe there was no man who was supposed to do what Jesus did.
kwa sababu kama nguvu alikuwa nazo,
Because if the power, Jesus had the power.
kama ni uwezo wa kukataa kukamatwa, alikuwa na uwezo huo.
The power for him to be arrested, he could say, no, I don't want to be arrested. He had that power.
Yaani chochote kile ambacho wangeweza kumfanyia,
Everything that they were supposed to do to him,
yeye alikuwa na uwezo wa kuvikataa.
he had the power to refuse everything.
Lakini haya yote Aliyakubali
But he accepted all those things so that you and I can be saved.
ili mimi na wewe tupate ukombozi. Sasa cha ajabu, mimi na wewe
But the amazing thing is,
tumekwenda kukubali ukombozi kweli?
you and I, did we accept this salvation?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Swali ni kwamba
The question is, you and I,
mimi na wewe tumekwenda kukubali ukombozi?
did we accept the salvation?
Na kama tumekwenda kukubali ukombozi, tumekwenda kuiachana na njia zetu potofu?
And if you accepted the salvation, have you lived the bad way that we're living in?
Kwa sababu usizani kwamba uweze ukamrudisha Yesu msalabani.
You will never brought Jesus back to the cross.
Mambo ambayo unayoweza kuyafanya yanaweza yakamrudisha tena,
The things that you can do, they can bring Jesus again to the cross.
na hali hiyo ikakukosesha wewe kupata ukombozi katika Ukristo.
And that situation is going to take you away from the salvation.
Yeye alikwenda kuvumilia kila kilichokwenda kufanyika kwa ajili yake.
He was patient for everything that was done to him.
Mavazi yake yakapigiwa kura
His clothes, what the beds on his clothes,
ili litimie andiko lililokwenda kuandikwa na manabii
so that the word can be fulfilled.
ya kwamba walipigia mavazi yake kura.
That is clothes, the beds for his clothes.
Haya yote ilikuwa kwa ajili ya kuniokoa mimi na wewe.
All those was for you and I to be served.
Ningetamani kwamba siku kama na leo,
I wish that this particular day,
siku kama hii ya Jumamosi
this Saturday,
ambayo tumekwenda kukusanyika kwa ajili ya kusherehekea sherehe ya ukombozi,
that we gather to remember our salvation, we have to change.
tubadilike, tubadilishe maisha yetu, tuonekane kama sisi kweli tumeokoka.
Let us change our ways and our lives. Let us be seen as a saved ones.
Kila mmoja wetu mahali alipo ajisikie kwamba kweli nimeingia katika mkutano,
Wherever you are, you have to know that I came in this gathering
ni mkutano wa Pasaka,
of East,
ni mkutano wa kufa kwa Yesu Kristo, ni mkutano wa ukombozi ambapo Yesu amekwenda kutukomboa
the gathering of salvation. When Jesus saved us,
ili tupate kutoka katika dhambi.
so that we can come out from the sin.
Tulikuwa ni wafungwa, lakini hatuko wafungwa tena.
We were prisoners. We were no longer prisoners.
Sisi tumekuwa huru katika Yesu Kristo.
We are free in Jesus Christ.
Na ndio maana tunahitaji kwamba kila mmoja wetu
That's why I would like each and everyone
atamke jibu ambalo ni la ukombozi
to say the word of salvation in his life.
ndani ya maisha yake, kwa kile ambacho kinachokwenda kusumbua.
For what that you are going to receive.
Jaribu kumwonyesha Mungu, mwambie Mungu, muonyeshe Mungu, sema kwamba mimi hiki kinanizidi, hiki kwa upande wangu mimi peke yangu siwezi.
Tell God or show God. Tell God. Show God. Say that this is too heavy. On my side, I cannot do it myself.
Na imani kwamba Mungu atakwenda kushindia. Bwana Yesu asifiwe sana.
And our God is going to conquer everything.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jibu la ukombozi
The answer of the salvation,
Yesu alikwenda kulijibu,
Jesus answered that answer.
na hakuna lingine ambalo alikwenda kujibu tofauti,
And there was no other answer.
na hakuongeza jibu lingine.
And he didn't add another one.
Wakati unapokwenda kuulizwa wewe, eske wewe ni Mkristo?
When you are going to be asked, are you a Christian?
Sema wewe wasema.
Say yes, you are the one who said so.
Hiyo inatosha.
It's enough.
Haina haja ya kujibu na unafanya vingine.
There's no need to comment on a lot of things.
Labda unaweza ukaogopa kwa yale ambayo unayofanya,
You may be afraid for what you are doing.
lakini kama unajihisi na kujisikia kwamba hupo katika hali ya usawa,
But if you feel that you are in the good situation, there's no need to talk too much.
haina haja ya kuongea maneno mengi, ni kumjibu wewe wasema.
There is only one answer. You are the one who said.
Naamini Yesu hakuwa na uoga,
I believe Jesus was not afraid.
alijibu kwa ushujaa,
He answered with the power, with authority.
akajibu kwa ushujaa, akajibu kwa ushindi, kwa sababu
He answered with authority. He answered with the victory
alijua kwamba wakati umefika.
because he knew the time was there.
Alielewa kwamba hata afanye nini,
He knew that even though he can do anything,
hata ageuze maneno namna gani, hakuna ambalo litakalokwenda kubadilika tena.
even he could change the word, there was no word was going to be changed.
Misio yake haja aitimishe,
His mission was already to be fulfilled.
na kweli alikuja kutimiza, na ndio maana tunasherehekea siku ya leo.
And truly he came to fulfill his mission. And that's why we are celebrating today.
Ni vyema kwamba tuwe na jibu lililo sahihi ndani ya maisha yetu.
It's good that we have to have the correct answer in us.
Tujibu kama Yesu alivyokwenda kujibu
We have to answer like Jesus answered when our salvation time comes.
kwa wakati wa ukombozi wetu. Na Bwana aibariki neno lake. Amen.
And may God bless his word. Amen. Thank you, Jesus. Oh, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Hallelujah.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuseme nini kwa mtumishi wa leo?
What can we say to the servant of today?
Mungu ambariki kwa neno lake.
Baba, kanisa inasema Mungu akubariki na akuzidishie.
Father, the church said, may God bless you and fulfill for you.
Amen.
Amen.
Jibu la ukombozi mbele ya liwali.
The answer of the salvation before the governor.
Wewe unapoulizwa juu ya Kristo unajibu nini?
If you've been asked about Jesus, what is your answer?
Kama ingelikuwa wewe ndiwe Kristo,
If you were Christ,
ungeliweza kujibu nini?
were you going to be able to answer? What could be your answer?
Siku moja wanamwambia Yesu
One day they told Jesus,
aseme, tunakushtaki kwa sababu wewe ambaye ni mwanadamu, tunakushitaki kwa sababu wewe ni mwanadamu lakini unajiita mwana wa Mungu,
we are bringing you in front of the Lord because you are a Christ. You are a man, but you are calling yourself a son of God.
na isitoshe unajifanya kama vile Mungu.
And it's not enough, you are comparing yourself to God.
Sasa mnataka jifanye kama nani?
What do you want him to be?
Na ni nani?
And who he is?
Ni Mungu, na tabaki kuwa Mungu, wamkubali wamkatae.
He is God. And he will remain God when we refuse and accept.
Amen.
Amen.
Wakamshtaki jambo la pili,
And they brought him before the Lord for the second time.
asema umekataza watu wasilipe kodi kwa Kaisari.
And they said that you tell the people not to bring the tithe before the...
Ingelikuwa mimi ningeliwauliza wapi na wapi.
If it was me, I could be asked them where.
Ningewaambia, niliwaambia mpeni Kaisari iliyo yake na Mungu iliyo yake.
I could tell them, give the Caesar what belongs to him and God what belongs to him.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wengine nao wanakuja
Others came
wanasema sema huyu Bwana alivunja sabato zetu.
and they said, he has destroyed our Sabbath.
Wewe ndio Bwana wa sabato.
He was the Lord of Sabbath.
Anavunja sabato, sabato ni ya nani?
He destroyed the Sabbath. Who the Sabbath belongs?
Yeye ndiye Bwana wa sabato
He is the Lord of the Sabbath.
na ndiye anayewafundisha vile sabato unapaswa kuishika.
And the word is teaching him is the word that you remain in that Sabbath.
Ungeshangilia Yesu kama ungelisikia.
Clap the hand for Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Asema alivunja sabato.
They said that he destroyed the Sabbath.
Wewe mwenyewe alikwambia ushike sabato ni Mungu.
The God is the one who told you to remain the Sabbath.
Na mwenyewe amekuja kukukomboa ni yule yule Mungu.
And the one who came to save you, the same God.
Sasa wewe unamshitaki kwamba amevunja sabato.
And you are bringing him before the Lord that he destroyed the Sabbath.
Wewe ulikuwa unaijua sabato.
Did you know the Sabbath? You never knew the Sabbath.
Yesu atubariki.
May God bless us.
Haleluya.
Amen.
Kwa mhubiri wa leo tunasema Mungu akubariki tena
To the preacher today, we say, may God bless you
na kuzidishia kutie nguvu.
and to give you the power and courage.
Bwana sifiwe.
May God be praised.
Amen.
Amen.
Ndio ni muda wetu mzuri
It's a good time
ambao tutaenda kuomba Mungu ajili ya wenye shida za magonjwa na mahitaji.
which we are going to bring those who are sick before the Lord and for those who have the needs.
Kama una matatizo ya mwili unakusumbua
If you have a problem or if you are sick
ama una hitaji fulani ambayo unaiombea,
And if you have the particular need that you are praying for,
na unatamani kwamba unaweza ukasaidiwa kwa maombi,
and you want that you can be helped through prayer, you can stand wherever you are
unaweza kuwa wima mahali upo ili kwamba tusaidiane kwa pamoja kwa maombi.
so that we can pray together.
Maana Biblia yasema kwamba chuma hunoa chuma.
Because the Bible says,
Amen.
amen,
Maombi yako na maombi yangu
your prayer and my prayer,
lazima Mungu anapaswa kuyasikia.
God will hear our prayer.
Presence yako mahali hapa inasaidia, na presence yangu mahali hapa inasaidia.
Your presence in this place, it helps a lot. And my presence, it helps as well.
Acha nikutangazia kwa jioni ya leo
Let me proclaim to you this evening,
kile ambacho unachokihitaji Mungu wa mbingu akijibu katika jina la Yesu Kristo.
everything that you need, God in heaven is going to answer in Jesus' name.
Kama ni magonjwa unayo, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
If it's sickness that you have, receive the healing in the name of Jesus.
Kwa yale yote ambayo unayoyaombea, ninatangaza juu ya madhabahu hii na chini ya mafuta ya Bwana juu yako, Bwana akukumbuke na ajibu haja ya moyo wako.
And everything that you are praying for, I proclaim the altar in the oil of Jesus. May God remember you and answer your heart desire.
Bwana Yesu asifiwe.
May God be praised.
Uwe ombi langu Baba yangu, peke yangu sitoweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Baba yangu, peke yangu wastahili uwepo wako Bwana uwe.
Let us pray for our loved one.
Amen.
Father in heaven, we thank you.
Bwana uliye juu ya mbingu, tunasema asante kwa muda huu na muda ambao umetupa wakati kufanya pamoja
We thank you for this time that you have given to us. We thank you for the opportunity that we are here today. We know in this day there's a lot of things that is going to happen in your life. That's why right now, Father, I come with our loved one there in front of you. They know, you know them better than they know themselves. Father, touch their heart right now. Touch their body right now. Heal their heart right now.
Waguse katika yote ambayo wanayoyahitaji, hiyo hali ya mioyo yao
We know, Father, there is something that is bothering them. They are not feeling well in their body right now.
rejee Bwana, ili kwamba wafanikiwe.
And we know that it's only you, Jesus Christ, you died in the cross of Calvary to save the life.
Tunakuponya jina la Yesu Bwana, kwa shida zote zinazopitia katika maisha yao, waguse na waokoe katika jina la Yesu Kristo.
That's why we are here, Father. All the pain that they are feeling right now in their body, we command the pain to leave this body right now. All the problem that they are facing right now, we command that problem to leave their life right now, because we trust and we believe in you. In the cross of Calvary, you said everything is finished. All the problem that was facing right now, which is finished. All the sickness that there was troubling them right now, which is finished. We invite the Holy Spirit to come and take control in their body. We invite the Spirit from God to come and guide them in all the places that they're going to pass. We invite the angel from heaven to protect them and guide them in all the places that they're going to step. We believe and we trust in you that all the problem they was facing now is over. All the pain that they was having in their body now is over. We speak the healing. The healing should be with them and should go with them and should dwell with them in all the places that they're going to step. In Jesus' name we believe and we trust. Amen.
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 Mungu awabariki.
May God bless you all.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakaribia kumaliza programu yetu.
We are going to the end of our service.
Lakini tutakusi tena kwa dakika 5.
But we Sunday,
Tariki 5 mwezi huu wa 4
on the 5th of April
mwaka wa 2026 tunayo sherehe hapa kanisani.
2026, we will have a celebration here at the
Amen.
Ni sherehe kubwa ambayo Mungu ameiandaa kwa siku hii
church. It's a very big celebration which God made for
Amen.
ya sherehe ya ukumbusho wa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
us. The celebration is to die and rise of Jesus Christ.
Na sherehe hiyo ni ya ubatizo.
And that ceremony is the baptism.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yeah! Jesus. Yesu. Sasa mambo ni mazito. Tulika.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Tulika.
Haleluya, haleluya. Amen.
Hey.
Nimesema kwamba tuna sherehe,
I said that we have a ceremonial celebration,
lakini haujajua bwana harusi au bibi harusi ni nani.
but you don't know yet the groom and the bride.
Nataka kukwambia nao.
I'm going to tell you that
Amen. Mungu
God
amebariki kanisa lake kuliongeza kwa hesabu ya watu watatu
blessed his church by three numbers,
ambao watakwenda kubatizwa kesho.
which are going to be baptized tomorrow.
Na hapa nikisoma majina yao
And here I'm going to read their names.
watakuwa wanasogea na kusimama mmoja mmoja baada ya mwingine, na wanakuja kusimama hapa
They will come forward one by one. And they are going to stand here
ili kwamba kanisa liwaone na liwapokee.
so that the church can see them.
Okay. Ndugu wa kwanza ni Papa Alfred Emmanuel Mwana Kabalo.
Our first brother is Emmanuel Mwanakabalo.
Shangilia Bwana kwa makofi. Yes. Papa Mutabazi, Papa Mutabazi, Papa Mutabazi, karibu.
Mutabasi, Ghana, Ghana. Mutabasi, Ghana.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Clap your hands for the Lord. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Tuna hawa wandugu watatu,
We have our three brothers.
Brother Emmanuel
Our brother Emmanuel,
ambaye ni wa kwanza hapa mbele yangu upande wa kuume,
who is the first on my right hand.
Katikati tunaye Brother Mtabazi Charles,
In the middle we have Brother Mtabazi Charles,
na mtu wa tatu ni Papa Shauri Bigasira.
and the third we have our Brother Shauri Bigasira.
Amen.
Amen.
Hawa wandugu ambao mnaowaona
Our three brothers who are in front of you,
wameamua kumpokea Bwana Yesu Kristo,
they decided to receive Jesus Christ.
na kesho asubuhi
And tomorrow, first thing tomorrow morning,
kanisa sote tutakuwa hapa na saa 1
the whole church is going to be here at 7
ili kwamba tufanye ubatizo.
so that we can baptize them.
Tunaomba watu wafike mbele ya wakati.
We ask people to come early.
Amen.
Amen.
Niko nasema tunaomba kanisa kufika mbele ya wakati
I'm going to ask the church to come earlier
kwa sababu ibada yetu itaanza kama kawaida na saa 3.
because our usually the program is going to start around 9.
Kwa hiyo tutakuwa hapa kuanza saa 1,
We will be here from 7 a.m.
kwenye tafikia saa 1:30 tutakuwa kwenye kisima cha ubatizo,
7:30 will be on the PC.
na saa 2 kila mmoja atakuwa wenda amerudi nyumbani kwa kujiandaa tena kuwa hapa na saa 3.
And around 8, each and everyone will go to his place so that he can prepare.
Wamama tunawahitaji, fikeni,
Our mother, we need you. You have to come.
na wababa fikeni, na kama kuna mwingine ambaye anahitaji ubatizo kuja, tutakubatiza.
And our father, we need you as well. And if there is someone as well who wants to be baptized, come and we will baptize you.
Amen. Asante, asante, asante. Sorry, sorry, sorry. Amen.
Amen.
Nawaza kwamba mengi zaidi tutaongelea kesho katika ibada.
I think we are going to speak about them tomorrow.
Hata kama munaweza kujifanya fanya bufarseri munini, lakini Yesu anaenda kuwanyoosha sasa.
If though you can do this and that, but Jesus is going to make you online. Jesus is going to put you online.
Amen. Lazima Yesu anaenda kuwabadilisha sasa.
Jesus is going to change you.
Asante, munaweza mkarudi nafasi yenu.
Thank you.
Hapa ni kwa kufanya kazi
We are here to work.
mpaka kuzimu zikwazike.
The hell will be angry.
Na nataka niseme hivi,
I'm going to say this.
tutabatiza watu hapa South Africa
We are going to baptize many people here in South Africa.
mpaka shetani akwazike,
Amen.
Until the devil will be angry.
na akisikia vinamkwaza
And when he feels that he's angry,
akubali kufa na tansio.
he has to surrender.
Akufe, akufe na tansio.
Let him die through the blood pressure.
Amen. Yaani kesho ndio hizi nyimbo zote na itakuwa ni moto.
Amen.
Tomorrow is going to be a fire.
Moto juu ya moto.
Fire on fire.
Naona Pasaka hapa ni terrible sasa.
I can see the East is very on high.
Na kutangazia kesho jikaze usikose.
Bamama batuletee chakula.
I announce you for tomorrow, not be absent.
Tuwe wengi kuliko hivi.
We have to be many more than this.
Na wageni wetu kesho musikose.
And our visitors tomorrow, you have to be here.
Hizi baraka tuzichangie sote.
Let us share these blessings.
Na Mungu wetu